Kilingeni.
Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika inayozungukwa na vivutio vingi vya utalii na vingine ikiwezekana hata havitambuliwi na wenyeji. Ziwa Ngosi yawezekana kuwa ni miongoni mwa vivutio hivyo. Ziwa hili ambalo ni la pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya ziwa lingine la Kreta lililopo Ethiopia, linaakisi muonekano wa bara la Afrika kwa upande wa kusini magharibi, kaskazini na mashariki, pamoja na visiwa vyake vya Unguja na Pemba. Ziwa Ngosi linapatikana kwenye milima ya Uporoto, mkoa wa Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ziwa hili linatajwa kutokana na mlipuko wa volkano, hivyo ni tofauti na maziwa mengine kama Ziwa Victoria au Ziwa Nyasa. Upekee au utofauti wa ziwa hili ni kwamba ziwa hili liko juu ya milima na katikati ya misitu na urefu wa kilomita 2.5, upana wake ni kilomita 1.5, kina chake ni mita 74 na lina ukubwa wa hekta 9332. Mwonekano wa bara la Afrika ambao upo katika ziwa la Ngosi ni sawa na mchoro unaoonekana wa ramani ya bara la Afrika pamoja na visiwa vyake vilivyopo kwenye jiwe kubwa lililopo mkoani Njombe, kusini magharibi mwa Tanzania, ambapo haujachorwa na mwanadamu. Innocent Lupembe ni mtaalamu wa misitu ya mali asili katika wakala wa huduma za misitu nchini Tanzania, kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Anasema hifadhi ya misitu wa Uporoto ulianza kutunzwa mwaka 1932 kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji, mimea pamoja na wanyama. Msitu huu ni wa kipekee kwa sababu una ziwa ndani yake, tofauti na misitu mingine, na ili uweze kuliona ziwa ni lazima upande mlima ndio uweze kuliona. Ziwa hili halina mto unaoingiza wala kutoa maji, ni sawa na maji kwenye bakuli. Je, unajua kima cha maji hayabadiliki katika Ziwa Ngosi? Maji ya Ziwa Ngosi hayaongezeki wala kupungua katika majira yote. Ujazo wa maji huwa haubadiliki, yani huwa hivyo hivyo wakati wa masika au kiangazi, na ujazo wa maji huwa haubadiliki. Maajabu mengine katika ziwa hili ni kwamba huwa lina muonekano wa rangi tofauti tofauti kila wakati. Kuna wakati ukifika utakuta ziwa lina rangi ya samawati, kijani au nyeusi. Uwepo wa misitu husababisha rangi ya maji kubadilika na upande wa jua linapowaka, Lupembe alieleza. Uwepo wa misitu husababisha rangi ya maji kubadilika na upande wa jua linapowaka. Ndege hupendelea kuogelea pamoja na aina fulani ya bata huwa wanaogelea humo kwa wingi na kufanya ziwa kuwa na muonekano wa kupendeza zaidi. Licha ya kuwa ziwa hilo linavutia kuangalia, lakini halina samaki wala kuwa na historia ya uwepo wake, na vilevile sio rafiki kwa kuogelea. Mtaalamu wa hifadhi hiyo alibainisha kwamba miaka miwili iliyopita ziwa hilo liliweza kusababisha vifo vya watoto wawili ambao walikufa baada ya kujaribu kuogelea, lakini kabla ya hapo hakuna mtu aliyeweza kujaribu kuogelea kutokana na eneo hilo kuaminika kiimani. Lakini kwa sasa serikali ina mpango wa kuanzisha utalii wa kuogelea kwa maboti na kuwekeza zaidi kwa ajili ya utalii. Serikali ya Tanzania ina mradi mkubwa wa umeme ambao unaendelea, ingawa wanachimba nje ya mlima. Hii ni kutokana kuwa katika ziwa hili kuna joto ardhi na linatoa maji moto kwa chini, ingawa ziwa Ngosi lenyewe juu maji ni baridi, lakini chini ni moto. Kuna sehemu kadhaa katika mkoa huo wa Mbeya ambapo maji yanatoka ya moto kabisa, mpaka mtu unaweza kuchemsha mayai, na chanzo kinatoka katika ziwa Ngosi. Kwa sasa eneo hilo linatembelewa na wageni kutoka nchi za nje zaidi ya wenyeji, na wanafunzi wa shule huwa wanafika hapo kwa wingi kwa ajili ya kujifunza. Ziwa Ngosi lina tabia ya kubadilika rangi kila wakati kama nilivyosema. Mwalingo Kisepa ni chifu ambaye ni diwani katika kata ya Inyala, halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Yeye anasema katika kabila la Wasafa waliliita Ziwa Ngosi au Lugosi kwa sababu waliona ni kubwa sana, na kiimani ya Kisafa waliamini kwamba Mungu yupo hapo na walikuwa wakija kufanya maombi ili mvua inyeshe. Katika kabila lao wao waliamini kuwa ni bwawa la ajabu kutokana na maji yake kuwa baridi juu na chini kuwa moto.
Kisepa aliongezea kwamba maji ya ziwa hilo yaliaminika kuwa ni dawa ya ngozi na watu walikuwa wakipaka wanapona ugonjwa wa ngozi, kitu ambacho kuna ambao wanaamini hivyo mpaka leo.
Kilingeni.